Tarime, asante wakwe zangu, asante shemeji zangu, ndugu zangu, nimerudi tena.
Ukiongea hivyo unaleta uchungu, unaleta uchungu mkubwa.
Nimerudi. Nilipokuja hapa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2003, wakati ulikuwa wakati wa Pasaka. Nilikuja na baba mkwe wangu Mzee Magabe, Mzee Ambrose Magabe, ndiye aliyenileta kwa wakwe zangu kwa mara ya kwanza.
Uko nyumbani,
Nilivyokuja wakati huo, Mzee Neto Sasi alikuwa gerezani, alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 30. Haya nishikashika huko.
ongea uko nyumbani, uko nyumbani
Mzee Neto Sasi alikuwa gerezani anatumikia kifungo cha miaka 30 kwa kupinga unyanyasaji uliokuwa unafanywa na serikali kwa wananchi wa Nyamongo.
kweli, sema
Akatungiwa kesi ya uongo, kesi ya ujambazi wa kutumia silaha, eti wakahonga mashahidi, wakahonga na hakimu, wakahonga na mapolisi. Mzee Neto Sasi akafungwa miaka 30. Nilipokuja wakati huo, Chacha Rasta marehemu sasa alikuwa na kesi zaidi ya 10.
sawa sawa,
Kila akisema wananchi wa Tarime wasinyanyaswe, anakamatwa na mapolisi kwa amri za mkuu wa wilaya Pascal Mabiti.
anaongezewa kesi
Nilipokuja mwaka huu 2003, zaidi ya watu, kwa hesabu zangu mwenyewe za kwenye mafaili yangu ya kesi za Tarime, kulikuwa na watu zaidi ya 460 walikuwa gerezani hapo, na wengine walikuwa Mwanza. Kesi za mgodini. Ukisema mbona mnatunyang'anya mashamba, ndani.
ndani.
Ukisema mbona mnatunyang'anya machimbo yetu, ndani.
Sema mzee,
Unaitwa mchochezi, unaitwa jambazi, unaitwa majina mabaya. Wanahonga mashahidi, wanahonga mapolisi, wanahonga mahakimu, wanahonga mkuu wa wilaya.
kwa kuwa serikali ya kwao
Nilipokuja Tarime 2003, nilikuta nchi hii watu wametishwa ajabu.
mwenyewe ndio kusema hakuna hicho.
Nakumbuka nimefanya mkutano wa kwanza pale Nyangoto.
Sawa sawa,
Nilikuwa na marehemu Chacha Wangwe, nilikuwa na mzee sio Neto alikuwa gerezani. Yule rafiki yangu yule wa Nyangoto alikuja kukatwa mguu kwa sababu ya Christopher Iroga.
sawa sawa,
Christopher Iroga na ndugu zake kina Masero na Mustafa. Tulifanya mkutano, watu walikuwa 4 tu. Wengine wote nikawa nasikia sikia wanasema Neto Sasi, Neto Sasi. Nilipouliza Neto Sasi ndio kitu gani, wakaniambia kuna diwani wetu yuko Mwanza gerezani miaka 30. Haya mambo unayozungumza ya mgodini ni ya hatari, utaacha tufungwe. Na hakuwa Neto Sasi peke yake, alikuwa yule diwani mwingine anaitwa John nani? Sio Marecho, Mang'enyi,
sawa sawa, ongea rais.
John Mang'enyi, na wengine wengi walikuwa magerezani. Watu wanaogopa kunikaribia Kwa sababu nazungumza maneno ya hatari. Maneno yenyewe ya hatari ni kwamba serikali inafanya makosa kunyang'anya watu maeneo yao, kunyang'anya watu machimbo yao, kunyang'anya watu mashamba yao. Ni makosa kwa Mungu, ni makosa kwa mujibu wa serikali, hayo wa sheria. Hayo maneno
Ni makosa kwa binadamu.
yalikuwa ya hatari. Nikawaambia sasa, yeyote ambaye ana kesi ya mgodi, mimi nitakuwa wakili wake.
Sawa sawa, sawa sawa rais. Ongea uko nyumbani.
Yeyote ambaye amefungwa kwa sababu ya huu mgodi, nitakuwa wakili wake.
Ni kweli rais.
Yeyote atakayekamatwa kwa sababu ya ukandamizaji huu, mimi ni wakili wake.
Ni kweli.
Na nyie watu wa Tarime, kidogo kidogo mlianza kuamini hayo maneno, na baadaye tuliwatoa kina Neto Sasi, tulimtoa Chacha Wangwe, tulitoa watu wengi ambao walikuwa wamefungwa.
Hiyo ni kweli.
Nasema uongo?
Ni kweli ya rais.
Kuanzia 2003 mpaka 2007, miaka 4 hapa mahakama ya wilaya ya Tarime na mahakama kuu, nilitoa watu gerezani au nilizuia wasifungwe kwa hesabu za kwenye mafaili yangu watu 466. Mnanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninapokuja Tarime kama ambavyo nimekuja leo, nakuja mahali ambapo
Uko nyumbani.
ninafahamu watu wameumizwa kweli kweli,
Na uko nyumbani.
lakini nafahamu vile vile watu wa Tarime ni watu majasiri.